Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutengeneza kachumbari cha fasta fasta kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Moja kwa moja mpaka kwenye mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji tomato au nyanya, nimetumia mbili. Tutahitaji pilipili bofu ama pilipili hoho. Tutahitaji ndimu, nimetumia moja, na pilipili mbichi mbili. Na pia tuko na kitunguu maji. Hayo ndio mahitaji yetu ya leo. Tutaanza kwa kukata kitunguu chetu maji kwa slices ama ile shape ambayo ni urahisi kwako. Kisu changu kilikuwa hapa kinanichenga, lakini nilikata hivyo hivyo. Na pia ni sio mjuzi sana wa kukata hizo shapes, namaanisha nyembamba sana, siwezi. Lakini mashallah kuna watu huwa wanakata nyembamba vizuri sana. Sasa weka chumvi yako ya kiasi, usiweke nyingi sana. Alafu utavurunya vurunya kama ninavyofanya kwenye video. Tunajaribu kupunguza makali. Alafu utaweka maji ya kiasi, uweke kando. Endelea na tomato, utakatakata. Utakata pia vile vile tomato ya pili. Alafu hii mimi huwa napenda nikishamaliza mfano kukaranga samaki, yani niko tayari kula, ndio huwa natengeneza kachumbari changu. Kwa hivyo kachumbari changu kinakuwa ni cha mwisho kabisa. Sijui mwenzangu ama wewe unafanya vipi. Takata pilipili boga lako kama ninavyofanya. Na kwa upande wa pilipili kama haupendi usiweke. Mimi mwenyewe niliweka moja manake ni kali sana hizo. Na ndimu kama unapenda nyingi basi itabidi uongeze. Pilipili boga sio lazima, unaweka tu kama unapenda. Baada ya kukata pilipili bofu ama pilipili hoho, utaweka kitunguu maji kile ambacho kiko hapo kando tulikuwa tumekiweka kwenye maji. Natumai mnanielewa. Alafu boga letu nilikata nusu, sikulikata lote kwa pamoja kwa sababu lilikuwa kubwa. Hakikisha wakati unakamulia ndimu zako huwa unatoa hizo tembe tembe, manake huwa zinaingia kwa wepesi, hasa sana kwa kachumbari. Kama mimi pia hapo moja iliingia. Utachanganya vizuri. Pia chumvi hapo utaonja kama haijaingia vizuri ama haijatosheleza, utaweka kidogo kulingana na kiwango chako unachopenda. Kama mimi niliongeza hapo kwa sababu sikusikia ladha kabisa. Na kachumbari chetu kiko tayari kama mnavyoona hapo. Mimi nitakula kwa ugali wa moto moto na samaki wa kukaanga. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you so much. Bye bye. Merry Christmas and a Happy New Year.